Ni aje Kenya, time for honesty. Hakuna kitu shikanisha watu kama kifo yako ama downfall yako. Hiyo ndio inakuwaga ukweli. Hakuna, rudia hiyo na uandike kwa akili yako hapa. Hakuna kitu itawahi shikanisha watu kama kifo yako ama downfall yako. Success yako wanakuanga hapo in hopes they will get a portion of your success. But your downfall unites them, and so is your death. So I saw the post about Rachel Otuoma about losing.
Ladies and gentlemen, uno ndio kweli halisi, mupende musipende, ya kwamba siku zote kitu ambacho kinaunganisha watu juu yako ama kitu ambacho kinaunganisha watu kwa sababu yako wewe ni it's either umauti wako, yani kifo chako wewe, endapo utakuwa ushakufa, watu watakuja wengi sana, wataungana kwa ajili yako, ambao wanakujua na wasiokujua, ambao wanakupenda na wasiokupenda. Na kitu chengine ambacho kitaunganisha pia watu kwa ajili yako ni downfall yako, yani endapo utafilisika ama endapo utakuwa embarrassed ama endapo nitaiweka in a way that utapatikana na jambo ambalo litakuregesha nyuma kimaisha wewe, ni kitu ambacho kitafanya watu waungane kwa ajili yako. Tujaribu kutoa tu mifano ambayo tumeipata karibuni. Unaweza ukapata mtu amefariki ambaye haumfahamu kabisa wala haumjui, lakini ukishasikia amevumishwa ya kwamba amefariki, utakuwa na ile hamu sana ya kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimempata ama ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka yeye akaaga. That is one. Second, tukisema tunapeana mfano mwingine ni yule mtu ambaye yuko successful ama yule mtu ambaye amepata cheo fulani ama yule mtu ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu na mali fulani kubwa ama yule mtu ambaye amefanya jambo ambalo ni jambo jema kwake kwa ajili yake mwenyewe. Ama wewe sasa jichukulie wewe ndio huyo mtu. A lot of people, they'll not come because of you. Watu wengi hawatakuja kwa ajili yako. Yesterday I posted a certain video hapa and I had a purpose of this. Nilikuwa na purpose ya kufanya hino video. That's why I posted that video yesterday. Nikaandika pale kwenye heading that KG Chipande official buys a new car in Qatar. Watu wengi sana hawakuangalia hino video, watu wengine waliona na lakini hawakuclick kuangalia. Watu wengine waliona tu wa type pale congratulations bila kuangalia ile video, kitu ambacho niliongelelea kwenye ile video. Lakini the real thing ni kwamba it seems to be a successful to KG Chipande that he has bought a car in Qatar. Yes, of course. But the problem is with some minds of people outside there, ile success hawataki kuiona kwa macho yao. Wakiona hata ile heading tu roho yao inawashtuka hivi, pap, amenunua gari. I think you understand. So they'll not click to that video. Lakini when you write there, KG Chipande has been deported from Qatar, ama KG Chipande has got an accident in Qatar, KG Chipande has been terminated from work. My friend, everyone whoever will pass through that conversation, ama everyone whoever will pass through that video, they have, ama they must click and watch. Lazima wataclick ile video waiangalie. Oh, amefutwa kazi. Oh, amefukuzwa. Oh, amepata ajali. Oh, amededi, ankufa. Alafu atakuja kwenye comment pale wajifanye ati hao wako na huruma sana, machozi ya mamba. Amaskini, pole KG. Oh, maskini alikuwa mtu mzuri. Oh, maskini mtu wetu huyu. They will pretend as if they used to love you, but the real sense they didn't. They just pretend because it's there that we as human beings, we don't love to see someone success. Yani kuona mtu amekuwa successful, wengi wetu asilimia kubwa hatupendi kuona mtu ambaye amekuwa successful. Wengi tunataka kuona tu downfall ya mtu, and whoever ambaye amepata downfall, tunakuja wengi sana, tunachanganyikana wengi ili tuje tuone downfall yake. Lakini ikiwa successful, wengi watu huji pamoja.
Another generation will come, and so on and so on.
I'll give you another scenario. Endapo wewe umesafiri nchi yoyote ile, by the time you are traveling to that country, Ukienda vizuri, yani ukienda tu salama hivi, watu kijijini kwako hata wakijua watanyamazia story, wataongea tu dakika mbili tatu, watanyamazia. They'll not comment on my hawataenda kwa mitandao huko watu wakasema, "Oh, Kazosi amesafiri, oh, Saumu amesafiri, oh, sijui Zuena." They'll not do that. They'll just pray for you to get a burden. Watakuwa wengine wana ile wanaomba tu, ameenda Saudia huyo, ngoja mwanzo yampate aliyompata mtu fulani. That's what they are going to do. Na ukirudi salama salmini, watafyata midomo yao. They'll not talk about anything. Hata in fact hao pia watasema, mimi pia mwaka ujao nitaenda. They'll do that. But believe me not, ukienda ukipatikana na shida ama wasikie mtu fulani ako na shida ambao hapo awali walisikia unasafiri, my friend, utasikia nilijua tu mimi, I knew, nilijua kile kitu kitafanya, nilijua hawezi toboa, nilijua, nilijua. Vinkwa vijimungu mtu sasa, as if they knew whatever it's going to happen there, as if they were called by someone wakaambia kwamba huyu Amina anasafiri, lakini hili na hili na hili litatokea. It's very sad, very bad kiukweli, ni kitu ambacho kinahuzunisha sana. Another scenario, tuache tuongee tu reality. Another scenario, mtu ambaye yuko kazini, mtu yuko kazini amepandishwa cheo. A lot of people are not going to talk about it. Watu wengi hawataongelelea hilo jambo la wewe umepandishwa cheo, lakini hebu pale kazini ama pale kwenye ile kampuni ambayo unafanya kazi, shukishwa kazi, achishwa kazi, shukishwa cheo, futwa ile kazi kabisa, pokonywa pesa pale, ibiwa. My friend, itakuwa topic, itakuwa topic, dunia nzima itajua mtu fulani afutwa kazi. I don't know why are we like this? And hii wanaongelelea sana kwa sababu there are a lot of scenarios ambazo zinafanyika hapa katikati. Majuzi tuliona the other time, mtanisamea kama nitakuwa nakosea kuwaregesha machungu ya zamani. We remember we had this TikToker called Brian Chira. Mwenyezi Mungu amweke pale mahali ambapo alijichagulia mwenyewe. We remember we had this TikToker called Brian Chira. Some of us hatukuwa tukimfuatilia. Some of us we didn't know him by the time he was alive. Tulikuja tukamgundua ama tukaja tukamjua baada ya kwamba ashafariki. People were talking about him, wakiongea yale mabaya yake na yale mazuri yake. Ndio tukaja tukaanza kufuatilia tujue huyu ni mtu wa aina gani, huyu ni mtu ambaye alikuwa vipi. There are some people ambao waliongea positive about him, there are some people ambao waliongea negative about him. A lot of people came together wakachanga pesa nyingi sana kwa ajili ya mazishi yake. A lot of money was contributed that time. A lot of money, I repeat. Lakini ujue huyu ni mtu ambaye alifariki akiwa hana chochote, akiishi kwenye bed sitter. So by the time he was alive, people didn't unite, people didn't come together. The same thing is happening again now as we are talking. Otuoma, huyu jamaa ambaye amefariki juzi, ambaye anataka kuzikwa sasa hivi tunaongelelea. A lot of people on TikTok wamekuja kwa pamoja sasa hivi wanamkashifu yule mwanamke. They are talking a lot of things ambazo sisi awali hatukuwa twazijua, awali hatukuwa twajua chochote ambacho kinaendelea kuhusu mwanamke. It's very sad. Very, very sad.
May you find peace. May this teach you to appreciate life every single day. Leo uko healthy, uko poa, umeamuka, umeenda job, umerudi. Kesho yake the same. The day after kesho yake, bro, you cannot walk. Oh, you are this, this, this. Hata utu tu vijana tuwezi utu. Tukina Kenyan Prince, Chief Bernard, na utu tu vikaragos twingine. You should understand that life is very unpredictable. Be good to people, stop hurting people. Na mkikorektiwa, wacheni kusema ni wivu. Hakuna mtu anaweza onea mtu wivu, mwizi. Unaoneaje mwizi wivu? Si ukuwe mwizi pia basi. Uache kuona wivu.
So ladies and gentlemen, huyu jamaa ameongea mambo mengi sana na ameongea mambo ambayo kiukweli kabisa ukiyasikiliza yana uchungu.
You young men, this country belongs to you. This is your country.
Let's be reality, ina uchungu sana.
You have to defend it, you have to protect it, because from you, another generation will come, and so on and so on.
So what I can tell someone, ama kile kitu ambacho naweza nikamwambia mtu ambaye ananiangalia sahihi, ishi maisha yako, ishi maisha yako ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye anafaa kuwa tegemezi kwako ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu ndo anakupa success na huyu ndo mwenye anaweza kukushikilia wakati wewe umeshuka chini.
It's not hate, it's correction society. So tuombeane.
Binadamu hawezi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.